Muraho muraho abadukurikiye hirya no hino ku isi, abari mu gitondo tubahaye mwaramutse, abari ku mugoroba namwe tubirijeho, niko isi imeze. Abari mu bibazo mu gace k'uburasirazuba bwa Kongo, mu ntambara, agace ka Bibogobogo muri Sud Kivu, agace ka Mwenga mu karere ka Mikenke n'ahandi, ndetse n'Ifizi mu Minembwe. Tunyarukiye nanone muri Nord Kivu, muri teritwari zitandukanye, dukomeje kubihanganisha no kubaha pole. Mukaba muhawe ikaze rero kuri Mulenge Today. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa akaba n'umusesenguzi, araje abibwire, ndetse akaba n'umunyamakuru, kinyamakuru akoreraho, araje akibabwire. Hanyuma rero tutabatwaye umwanya ngo tubatindire, reka tumuhereze umwanya kuko ijambo ararisanganwe, atwibwire hanyuma tuze gukomeza. Umwanya ni wanyu.
Murakoze cyane bwana munyamakuru. Ku mazina ni Mahoro Laurent, ni WWCO Gakoni ba Great Lakes UK.
Yes.
Abankorera ku kinyamakuru bita Rugenza TV ndetse na Joshua Entertainment.
Yego.
Aho hose bakore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu ndetse no kuri Mulenge Today, aricyo kinyamakuru cyawe, nabo banyarukire, nawe n'ubundi bagukore surprise, bakuzamure kugira ngo nawe n'ubundi utere imbere, tuja mu bundi.
Yego. Dukomeze tuve mu bwiza tuja mu Yego.
Ngayo nguko.
Yego, urakoze cyane Rugenza TV, tuguhaye ikaze. Ndatekereza ko aribwo bwa mbere uje ahangaha kuri Mulenge Today, kandi turakwishimiye cyane, ndetse n'abantu benshi ndabizi ko bagukunda cyane. Hanyuma rero nagira ngo ubanze usuhuze, dufite bene wacu batumva ururimi rw'ikinyamurenge, nagira ngo ubanze ubasuhuze mu zindi ndimi uziza hariya iwacu.
Urakoze cyane bwana munyamakuru, kuko mubidusabye. Indimi buriya signification y'ururimi ni communication.
Yes.
Nubwo uruvuga nabi ntabwo aba ari urwawe. Abaza baseka abantu, njya mbona abantu benshi bakunze guseka abantu ngo wavuze nabi. Buriya ururimi rutari urwawe byanga byakunda lerere etime.
Yes.
Mbote
Cyangombwa nuko message itambuka.
nuko Message itambuka.
Yego, mwakomeza.
Mbote bino ndeko na ngai, mbote bino bato ya Este, mbote bino bato ya East African Community, mbote bino bato ya Nord Kivu, mbote bino bato ya Sud Kivu.
Est.
Ngai awa nasepeli penza nasepeli, kuna Wakongole, nasepeli biso na ngai kimia Napesi bango mbote, kimia ezalaki $100.
Opesi bango mbote.
Vraiment, nous sommes tellement contents, mes frères et mes chers amis. Nous, le patriote, là où vous êtes, vraiment, nous sommes tellement contents d'être ici à chaîne qu'on appelle Mulenge Today. On est ici à la volonté de nous-mêmes. Et dès que même on en sortira même à la force des baïonnettes. Ce qu'on peut dire pour notre nation, vraiment condoléances de tout ce qu'on est en train de voir. Il y a beaucoup de guerres, beaucoup de gens sont en train de mourir. Vraiment, condoléances vous tous, là où vous êtes. Ce qu'on voulait seulement, on voulait la paix au Congo. On voulait vraiment d'être comme un albatros au ciel qui vole sans queue, sans poil et sans aile même. Nous sommes des Congolais, nous tous, et nous mourons comme des Congolais, nous tous. Le patriote, ce qu'on voulait, on ne voulait pas le tribalisme, on ne voulait pas le mal. Ce qu'on voulait, on voulait seulement la paix de notre nation ou bien de notre pays natal, Congo. Pour les gens, pour beaucoup de personnes qui comprennent ce que nous nous parlons, les filles, les garçons, ni père ni mère, vraiment, condoléances. Et on connaît, il y aura un jour qu'on doit chanter la victoire, quoi que ce soit.
Merci beaucoup, monsieur Laurent. Nous sommes heureux de vous recevoir ici sur notre chaîne Mulenge Today.
Ok.
Soyez les bienvenus. Nous accueillons et nous disons soyez les bienvenus qu'on partage cette émission.
Ou bien le message.
Sur Mulenge Today. Hanyuma rero urakoze cyane gusuhuza abantu mu zindi ndimi zitandukanye, Ilingala ni yego.
Tunawasalimu nyinyi nyote ambayo mnatufuatilia kwa runinga ya Mulenge Today. Tunaomba subscribe zenu kwa Mulenge Today. Channel inaitwa Rugenza TV hata na Joshua Entertainment.
Yes.
Hapo pote muangalie, tunaongea kuhusu mabaya ambayo yanapatikana kwa milima mikubwa ya huko Mulenge, mahali wenye Mulenge wanakufa, wakiwaua, wakiwa na ubaguzi ya ukabila. Wakongomani wote hawatusi kama Wakongo, wanatuita Wanyarwanda, wanatuita Watusi, ati sisi si Wakongomani. Nani aliwaroga nyinyi? Sisi ni Wakongomani, tumezaliwa Kongo mpaka kizazi na kizazi chetu, tuko na masenchari miaka na miaka tukiwa Kongo. Kitu inatushangaza mpaka wa leo, nyinyi Wafuliru na Wabembe na Wanyindu na Washi na kabila zingine tofauti ambayo ziko huko kwa milima mirefu ya huko kwetu Kongo, nani aliwaroga? Hamjui kama tumeishi na nyinyi vizuri? Politikali ambayo inawaletea ati muane muue Wanyamulenge, hamtatuweza. Tunataka tuambie tushirikiane pamoja kwa undugu, hata kwa umoja, ndio tufike mbali sisi wote. Lakini vile mmeleta ubaguzi, tunataka tuwaambie nyinyi Wakongomani wenye mko na ubaguzi, kama wakina Bitakwira, kama wakina Naruvumbu, kama wakina Ngomazito, kama wakina Toronto, tunawaambia hakuna kitu mtafanya, hamutaweza. Hiyo yote propaganda mnaenda mkiweka kwa wananchi ya ubaguzi na chuki. Hiyo tunataka tuwaambie, tunataka kuwamiliki bila kuwaguza, na tutawamiliki. Na tunajua ya kwamba hii vita tutaishinda. Sisi kabila la Watusi ni Wanyamasisi, ni Wanyamulenge, hii vita tutaishinda.
Tutaishinda.
Hata saa hii tunaongea tukiwa mahali inaitwa Mwenga, na tunaendelea Mwenga tufike mpaka mahali inaitwa huko, tutafika Kirembwe, tutafika Maniema, tutafika Lubumbashi, tutafika huko Nganja, tutafika Minembwe.
Mwenga, Maniema, Nganja huko kote.
Sisi AFC M23 na Twirwaneho tutafika hapo pote na tutaokoa wananchi ambao wenye wanaelewa hii political. Hii mjue ya kwamba vita tunapigana ni vita ambayo inaharibu wananchi wote. Haitaacha Wakongomani la Wanyamulenge, na nyinyi Wafulero na Wanyindu mtakufa. Hii political ya government mbaya mumepewa ya kidemokrasia ya Kongo ambayo inaongozwa na Felix Tshisekedi Tshilombo, mjue ni discrimination, ni kutumaliza, ni kuweka chuki ambayo yenye itatuma hata watoto wetu hawatafika mbali, inaturudisha nyuma, hakuna kusonga mbele.
Inaturudisha nyuma. Wachane na hiyo mauvaise
Mwache hiyo mauvaise comportement, mwachane na hiyo mauvaise politique, mwachane na hiyo mauvaise idée, mwachane na hiyo ideolojia kusema ya kwamba nyinyi wa Kongo mkatae kabila la Wanyamulenge.
politique.
Juu si nyinyi mmetuumba, sisi ni kiumbe ambacho tumeumbwa na Mungu. Hata na nyinyi Wafulero na Wanyindu tunajua mmeumbwa na Mungu, lakini mwache tusikilizane ndio tufike kwa lengo letu kama Wakongomani ambao walizaliwa Kongo.
Asante sana ndugu Laurent. Kabla tuingie kwa Kinyamulenge, ningependelea tuendelee kwa Kiswahili.
Hata ni mzuri.
Tuendelee kwa Kiswahili ili sote tuweze kuelewana. Tunajua kwa province yetu ama kwa este kuna makabila mengi. Kuna Wabembe kama vile umesema, kuna Wafulero, kuna Wanyindu, kuna Washi, kuna Warega, kuna Wahunde, kuna Watembo, kuna Wanande.
Ni ukweli.
Kabila ni nyingi sana, hatuwezi kuzitaja ili tuzimalize. Umesema kidogo kuhusu mauvaise politique ya Kinshasa yenye inaenda ikifanya mapropaganda kupitia hao wa Bitakwira na hao wengine
Ndio. Wakina Luvumbu.
watu wengine ambao Kinshasa inatumia ili waende wakiseme madiskuru za haine za division kati ya Wakongomani. Na leo vita yenye AFC imeleta ya kupiganisha hiyo government ya Kinshasa ambayo inaleta hiyo division inaendelea kumiliki na kurécupérer Kiswahili yetu samani inaenda ikijichanganya na Kifaransa.
Sisi ni Wakongomani, ni hivyo.
Kwa sasa ningependa kidogo ugusie.
Asante sana journaliste. Tunaendelea tukiambia wananchi wowote Wakongomani mahali mulipo dunia mzima, wewe ukitusikiliza kwa runinga zetu, tunaongea tukiambia Wakongomani mahali hii ni message yenu inawaangalia. Kabila la Wakongomani lolote, mtu Mkongomani ambaye alizaliwa Kongo, tunataka tuelezee hii vita ambayo saa hii inapiganwa ya AFC M23 na Twirwaneho. Hii ni vita ambayo ya kukomboa ama ni vita ya kujitoa kwa politically mbaya ya kuharibu nchi yetu ya Kongo. Nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo tulikuwa vizuri, tulikuwa tunaishi na Wakongomani wote kwa ujumla, hizi makabila tofauti tofauti tunaongea, tulikuwa tukiongea na nyinyi, tulikuwa tukiishi vizuri, tulikuwa tukiombea pamoja, tulikuwa tukichangia pamoja, tulikuwa tukichangia kila kitu, chochote cha kila siku na siku, usiku na mchana, tulikuwa majirani wema.
Tunachangia maziwa.
Lakini wakati President Tshilombo Tshisekedi wakati alipoingia kwa uongozi, kitu ya kwanza alifanya, alileta ubaguzi kwa wananchi wote. AFC ikanyamanza, ndio wakaanza wakasema kabila la Watusi litoke Kongo, sisi si Wakongomani, sisi ni Wanyarwanda, turudi kwetu Rwanda. Na tunataka tuambie Wakongomani wote mahali mlipo, wewe ambayo unadanganywa, tusikilize na usikie kwa kiumakini. Sisi kabila la Wanyamulenge, kabila la Wahema, kabila hapo ni Ituri tunaongea, kabila la Wanyamasisi hapo ni Nord Kivu, hapo Masisi, na Rutshuru hapo Jomba hapo hapa nani Birere na wapi na wapi, hapo pote sisi wote ni Wakongomani.
Masisi na Rutshuru.
Hata kama tunaongea Kinyarwanda, sisi wote kama ni partage ya mipaka sisi waende waulize wazungu ambao walifanya hivyo. Ni mali tulijikuta tuko miaka century na century, nous sommes dans le 21e siècle quand nous sommes au Congo. Hii ni miaka yote tumekaa Kongo kama Wakongomani. Leo makaburi za mababu ya mababu wa mababu wetu, Mungu ni kama au mababu wetu ni kama waliumbika Kongo wakiwa Kongo.
Mungu ametuumba akatuumbia Kongo.
Sisi wakati ya l'independance tulikuwa Kongo. Wakati ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga tulikuwa huko. Sisi wakati nchi ilikuwa Zaire, wakati walikuwa wakipewa carte pour citoyen, tulikuwa Kongo kama Wakongomani.
Hata leo tuko na hizo makarte pour citoyen.
Hata leo tuko na makarte pour citoyen.
Na mbele ya Mobutu wakati ya Kasavubu na Lumumba ni
Na mbele ya Mobutu tulikuwa tukiimba hata l'hymne national Zaïrois darape de trouve peuple ga peuple ni pra jamais. Hizo zote tulimba, hiyo ilikuwa l'hymne national tukiimba. Mahali unafika unasimama wakianza kuimba. Hiyo ndio ilikuwa l'hymne national. Saa hii tuko na ingine, saa hii l'hymne national tunaweza imba.
Debout Congolais
Debout Congolais, ini daleso, ini daleso. Hiyo ni wimbo saa hii ya nchi tunaimba ya taifa.
ya taifa
Sasa wewe ambayo wameweka hiyo discrimination kwa akili yako, tusikie kwa umakini. Mkongo yeyote ambayo ni mzalendo, Mkongo yeyote ambaye anajisi kwa Mkongo, msikubali politiki ya Tshilombo Tshisekedi ni ya discrimination.
ka
Hii vita ya M23, wakati M23 ilianza vita, walianza na negotiation, wakijaribu kuambia wananchi, wakajaribu kuelezea negotiation pamoja na M23 na government ya Congo. Wakajaribu kuwaelezea vile wanaumia, vile wanauliwa, vile government ikiangalia, vile watu wanakufa government inaangalia. Wakakuja kujua government ndiyo kwa hiyo propaganda ya kumaliza Watusi. Kuijua ndio wakajaribu kuomba negotiation ili waongee, ndio amani, wajaribu kutafuta solution ili amani ipatikane. Journalist, kitu inachekesha ni ya kwamba government kitu inakuonesha kama ndio ilikuwa ime organize ama ndio ilikuwa imeprepare kuuliwa kwa Watusi.
Kwa Watusi
Government ikasema hawawezi ongea na rebel, hawawezi ongea na terrorist M23, Twirwaneho au wote ni materrorist. Ndio wakaona government imekataa, si ndio wakajaribu sasa kujiokoa. Hiyo vita ni vita ya kujiokoa. It's a revolution, une révolution. On est en train de chanter la victoire. Et on connaît quoi que ça soit, hii vita tutaimaliza.
Na kwa sasa unaweza ambia watu M23 AFC Twirwaneho kwa sasa inafikia wapi?
Saa hii tunaongea ni ya kwamba walishika hapo Bunagana wakijaribu kuwaongelesha. Tafadhali tunaomba kuwe na organization tuongee. Government ya Kongo ikakataa. Wakaendelea mpaka Rutshuru wakakataa kusikiliza maongezi katikati ya M23 na government ya Kongo. Ikakataa. Wakafika Rumangabo ikakataa. Hapo ndio kulikuwa kituo kikubwa cha majeshi ya Kongo, FARDC. Wakaitoa. Wakaendelea wakafika mahali inaitwa Masisi. Wakajaribu wakakataa maongezi. Wakaendelea wakafika mahali inaitwa Sake, wakakataa. Wakafika mahali inaitwa Mubambiro, wakakataa. Wakafika mpaka ndani ya Goma, chef-lieu ya province.
Chef-lieu ya province.
Wakawaambia sisi tunataka kukuwe negotiation, tuongee, tuelewane, ndio tutafute solution ama tutafute jibu ama swala ili tutoke kwa hii lengo la vita.
Tuelewane,
Tutafute pamoja solution. Wakakataa. Wakaingia tena, wakaendelea mapigano. Mapigano iliendelea mpaka Minova, wakapiga Minova mpaka wakafika mpaka Kalehe, Kalehe mpaka Kavumu, Kavumu mpaka mshefrie ya province ya Sud Kivu, Bukavu.
Minova, Kalehe, Province ya Sud Kivu, Bukavu.
Saa hii tunaongea wako ndani ya Bukavu. Hapo pote ni tombe. Kwa mpaka ya Kongo na Rwanda mahali inaitwa Kamanyola imekuwa tombe bado.
Donc wanaendelea wanasonga wakienda Uvira.
Wanaendelea wanasonga. Wakaendelea mpaka wakafika mahali inaitwa huko mahali inaitwa Nyangezi. Nyangezi ilikuwa mji mkubwa wa pili wa Bukavu. Nao wakaishika. Imekuwa tombe kwa mikono ya AFC.
Ya AFC.
Ndio wakaendelea hii masheflie yote ni mingi. Sasa hii tunaongea M23 Twirwaneho wanafika mahali inaitwa Mwenga.
Mwenga.
Ni hapo ni province ya Sud Kivu.
Ndiyo.
Wanaendelea mpaka
Waende hadi Maniema huko Mashabunda.
hadi Maniema, huko Mashabunda, huko kote watafika huko Kirembwe mpaka wafike na Mulenge ndani.
Wanarudi Fizi, Baraka.
Baraka huko kote kutakuwa ravage.
Asante sana. Kuna audio nimesikiliza ya mtu mmoja anaishi à l'étranger, sehemu Mbembe, mwenye anajiita Dr. Billy Mlongecha. Jana nimesikiliza audio yake ama rekodi yake akisema huyo huyo Dr. Billy Mlongecha alikuwa akitoa mapropaganda ma audio akisema kama akiungana na pamoja na gouvernement ya Tshisekedi akisema Banyamulenge au Batusi yote benye biko mu este bafukuzwe barudi kwabo baende sijue kama Egypte, sijue kama Rwanda ama wapi.
Misri alikuwa anasema ati turudi Misri.
Sasa kwa leo hiyo audio nimependelea turudilie kwa hiyo audio. Leo amechange langage. Anaanza kuambia wandugu zake Wabembe, Wafulero, Wanyindu, hizi kabila zote za Sud Kivu. Amechange langage akisema, sijue kama umesikiliza hiyo audio, ndio maana narudilia. Anasema Wabembe nyinyi mko na akili kidogo. Anasema mwende mjiunge na AFC.
Umeuzwa.
Msibakie nyuma. Hata amesema, ametaja hata siku zenye Lubumbashi itakuwa tombe na nchi zingine na vile Tshisekedi atakuja kukubali negotiation. Sasa kuhusu hiyo hii malangage ya batu yenye ba Felix Tshisekedi na wengine wenye wanaenda banachange malangage. Umesikia aje ama unaweza ambia nini?
Asante sana journaliste. Wacha tuambie maneno mbili tatu. Mlongecha docteur. On voulait dire ceci, sisi hatuna uoga, hatuna ubaya ya wakongomani wote. Kitu tunataka Kuishi pamoja. Na kitu ya pili tunataka uretire hiyo message yenye ulikuwa unasema ati tutarudi kwetu Misri. Hiyo ni uongo mtupu. Hiyo ni ndoto ya asubuhi.
Vile amejiunga na AFC aretire ile maneno kwa atume ingine audio ya kuretirer.
Uretire message, ujicontredire, ulijicontredire wewe mwenyewe. Mulongecha docteur, sijui kama hiyo docteur ndio uko naye ama ni kujiita. Najua saa zingine nyinyi Wakongomani mnajiitanga majina, saa zingine Wabembe hatujue madokteri mko nao ni wangapi, si wengi. Kazi yenu ilikuwa kuwinda nyama,
ndege na makaku.
Na makaku na ni bishindi hivyo vitu sijui kama inaitwaje. Nyinyi ni watu wa makaku na ni so sijui hiyo daktari hata mahali ulitoa.
Kama ametoa wapi?
So uretire message yako, sisi hatutarudi Misri, sisi ni kabila la Wanyamulenge lenye halitabambuka. Hata kizazi chetu, hata watoto yetu, hata hatuwezi enda mbali na makaburi ya mababu zetu. Tuko Mulenge na tunajihisi kuwa Wakongomani la kabila la Wanyamulenge, and we are proud to be Banyamulenge. Sisi ni Wanyamulenge kamili.
Jamais kubanduka.
Hatubanduki. Hata watuponde kama misumari, hatutarudi nyuma. Kurudi nyuma, haturudi nyuma. Acha niwaimbie kawimbo mmoja, kanaimba: sitarudi msituni kupigwa na mvua, kwani adui moja amekwisha kimbia.
Rudilia.
Sitarudi msituni kupigwa na mvua, kwani adui moja amekwisha kimbia. Mutakimbia, tutawamiliki bila kuwaguza.
Sasa kufatana na hiyo message ya
Kibonge cha nini? Vijana walihamia msituni mama, kibonge cha nini? Vijana walihamia msituni mama, wawili wakufe, watatu wasonge, waliobaki watajenga nchi. Kibonge cha nini? Vijana walihamia msituni. Sisi tupo ndugu yangu ambaye wewe Mkongomani unatusikiliza kwa umakini. Haturudi nyuma, tutapigana hii vita mpaka mwisho wa hii lengo, na tutafika kwa lengo letu kama Wakongomani, na tunapigania ukweli. Wewe Mkongomani ambaye ungali unajificha, wewe mzalendo ambaye hujasikiliza hii maneno, wacha tukushauri, tukuambie pamoja hata na Mulongecha vile aliwaambia. Ni vile amekuja kuona akakuta Mulongecha rekodi yake amesema ni vile amejicontredire yeye mwenyewe, akakuja kuona ya kwamba hii vita iko na mwelekeo. Akaona mulidanganywa na politically mbaya, mulidanganywa na government ya Kongo vibaya, iliwadanganya ikiwaelezea, Ikawapoteza njia ati mkatae kabila ama wafuasi ama marafiki ama mandugu mlikuwa mkiishi pamoja, mkiombea pamoja, ndio wakaweka hiyo discrimination ama hiyo ubaguzi.
ikawapoteza njia.
Muende muache, mujiunge na M23, mujiunge na Twirwaneho, muweke silaha chini,
Wajiripoti.
Mujiripoti, murudi kuwinda manyama. Ndio ilikuwa kazi yenu, na sisi kazi yetu ilikuwa kufunga ng'ombe Banyamulenge. Twende tufuge mang'ombe zetu na msiziibe, tusikilizane na nyinyi muende kulima, wengine muende muchimbe olo, nasema wamushi, na sisi kabila yetu tuchunge mangombe na tutawamiliki juu nyinyi ndiye mmeleta hii mambo yetu, na tutawaongoza mpaka hiyo mjue juu nyinyi ndiye mmeleta hii makosa yote, tusiwadanganye, lazima tuwaongoze mpaka mwisho, na tutawaongoza kwa mazuri, na mkikataa tutaongoza kwa mabaya, lakini tutawaongoza kabila la Wanyamulenge na kabila la Wanyamasisi. Tumesimama M23 oye, Twirwaneho oye, Amadubu oye. Tuko na njia milioni ya kuwashika. Na tutawashika na tutaongoza Sud Kivu na Nord Kivu. Hapo pote sisi ndio kusema, na sisi hii ndio wakati yetu, juu mumetua ya kutosha, mumeua wakubwa yetu, mumeua mama zetu, madada zetu, majirani yetu, mlikuwa mkiwakula.
Wakakula nyama zao.
Rweba, mliona vile mlituia watu Rweba, mliona vile mliua wengine huko Maniema, Kindu, Goma, mliona vile mliua.
Goma.
Hiyo mazambi zenu Ndio itatuma hamtafika mbali. Saa hii Toronto, wewe mwenye umepeleka watoto hapa Bibokoboko, umeona vile tumewa discipline, tumewapea discipline. Umeona huyo general wenu tumeua, wengine wote tuliwaua. So kitu tunasema tutawaua mkileta ujinga. Lakini msipoleta ujinga tutafika mbali na nyinyi. Na kitu tunaweza waelezea kama recommendation ama recommendation, tunataka amani. On voulait la paix.
Cohabitation pacifique.
Tunataka tuishi vizuri, kila mtu mahala alikuwa anaishi na alime shamba alikuwa akilima, ndio champ de bataille ama kwa mapambano, wasilete ujinga.
Asante sana. Umesema kuhusu cohabitation pacifique. Sio Wamushi wote, sio Wafulero wote. Kuna wale ambao wenye tuko pamoja kwa AFC, wenye tunaishi nao pamoja. Alors, wale wenye hawajajiunga, wenye wangali huko, nafikiri ndio wenye umesema. Lakini kuna wale wengine ambao tuko pamoja kama President Bertrand Bisimwa, kuna wengine kama General nani Bernard, na wengine ni wengi, hatuwezi kuwataja.
Ni wengi, hata Colonel Nanga, unaona hata Colonel Nanga tuko na yeye, hata tuko na Colonel Willy Ngoma, hata tuko na, ni wengi, tuko nao wengi, hata wanajaribu wakina Nzenze, wakina nanani wote
Yes. Ni wengi sana.
ni wengi.
Kabla ya kuendelea, ningependelea tena tukumbushe watu province zenye mwa hii province ya Sud Kivu, kuna territoire ambazo zenye zimekwisha kuwa miliki na AFC. Na tukienda mwisho ama tukifika mwisho wa emission yetu, nani province ya Sud Kivu iko na territoire 8. Na kwa hizo territoire 8, hata kama kuna zile zenye hazijakuwa récupérées zote, lakini Sud Kivu AFC M23 Twirwaneho iko ndani. Na kuna ingine territoire kama Ijwi, Ijwi hakuna vita yenyewe na kuwaka pale. Vile Goma imekuwa tombe.
Ijwi inakuanga kama neutre, Ijwi ni kama neutre, ni kama
Goma ikisha tombe na Bukavu, c'est-à-dire que Ijwi nayo ishakuwa récupérée na 100%.
na Bukavu Ijwi nayo iko ndani récupéré.
Territoire yenyewe inabakia mwa hizi territoire 8.
Ni Uvira.
Kuna bakia Uvira nayo tuko nayo à moitié.
À moitié.
Unayo hapo Kamanyola, hapo kwenye mweple.
Yani saa hii tuko Kamanyola, tuko Sange, tuko Munanira, tuko karibu kufika Kiriba, na tukitoka Kiriba tunapita tunaingia Uvira direct. Hivyo ndio kuko ndugu yangu, ndio naweza sema kitu naweza ongea ni ya kwamba hata Uvira tuko nayo à moitié, tutapigana mpaka tushinde hii vita. Na machefferie nyingine tuko nayo, Nyangezi tuko nayo, tuko na karibu hizi materritoires sita zote ni kama tuko nazo. So
Yani territoire mbili zenye zinabakia. Kuna bakia territoire ya Kabare na territoire ya Shabunda. Hizo territoire mu territoire 8.
Shabunda mbili
Hizi zingine zote Sud Kivu tuko nayo à moitié, Ijwi tuko nayo 100%, Kalehe tuko nayo yote, Mwenga kuna baki kakitu kadogo,
à moitié yote kadogo, hata sahii nayo sahii tuko ndani, tuko nayo Nayo tunabakisha kakitu kadogo.
Walungu tuko nayo, Uvira nayo tuko nayo à moitié. Tukienda tukifika mwisho, napenda turudilie kwa lugha yetu ya Kinyamulenge, ili kuna wazee nao hawasikie Kiswahili.
Ndio nao wasikie sauti zetu.
Hari murabizi nkuko mubizi hari impunzi zacu zitataniye hirya no hino.
Yego.
Bamwe muri izo mpunzi bari muri Kenya, hari akavideo mwabonye kacicikanye mu minsi nk'ibiri ishize cyangwa umwe. Umunyagihugu, ariko njyewe ntemera ko ari umunyagihugu, ashobora kuba ari interahamwe, abwira impunzi aho zari zakoze imyiyerekano cyangwa se imyigaragambyo ibyo zisaba mu madroit yazo. Arangije arababwira ngo ntabwo nta burenganzira mufite bwo kugira icyo musaba. Aravuga ati: "Se nitwe twabakuye iwanyu?"
Hano nta burenganzira mufite bwo kugira icyo musaba, abafite uburenganzira ni twebwe abanyagihugu. Ariko nje mbyibazaho nsanga uwo muntu ashobora kuba atari umunyakenya, ashobora kuba ari FDLR.
Ni ukuvuga ngo Abazalendo ntaho batari.
Wabivugaho iki bwana?
Urakoze cyane bwana munyamakuru kuba dukurikiye. Twari mu ndimi zitari izacu, indimi z'Igiswahili n'Ibifaransa n'Iringara, ni ukugira ngo tubahe update ku batatwumva, ariko reka dusubire mu rurimi rwacu kabone ko turi proud yarwo.
Nizo twarimo ni izacu, ni langue nationale, na zo ni izacu, ariko lugha ya mama ndio tunarudili.
Ni izacu. Ariko ni twari, reka tuvuge lugha ya mama, revenez à nos moutons se cyangwa revenez à nos fiefs. Ku by'ukuri, cyangwa se mu by'ukuri ibibazo twakomeje tubwira twebwe Abanyamurenge se cyangwa impunzi ziri hirya no hino. Buriya perezida w'igihugu cy'u Burundi ni we wavuze ngo impunzi ngo irarutwa n'agaciro ngo kihene mu gihugu. Urumva ko impunzi turababarije mw'abantu mwe nimuhagurukane n'iyonka twikure agasuzuguro. Ntituzosuzugurwa ngo tuzopfane n'aka gasuzuguro. Woja mu kuzimu nabi, wopfana agahinda ndetse ukazumena womena ndango nimva bagushizemo. Hobe iriya no mu kuzimu nza mbona hoba n'urundi rugamba ku bantu bapfuye bapfiriye nyine n'ubundi. Nza mvuga wenda kwaza urundi rugamba kuko ni agahayo gakomeye cyane. Tuza dutukwa ahantu hose, dufite igihugu cyacu. Niyonka muhaguruke, igihugu cyacu tugiye kucubaka. Muhaguruke niyonka, umuntu wese ufite umusanzu we, ufite ifaranga ze, mukore contribution, duhuze ubumwe, tugende twubaka iwacu Murenge. Uyu mugabo ikintu yadukoreye hano muri Kenya ni agasuzuguro gakomeye cyane. Buriya nta kindi yobabwira ati se n'ubundi ko ibipfu bisa n'abantu, ko murarevandika ngo muravuga ngo murasaba ngo uburenganzira bwanyu, ninde wabakuye mu cyanyu gihugu? Ku ruhande rumwe afite reason why ko turicwa, ko turahunga n'ubundi igihugu cyacu ari cyo gikize kurusha iki turimo.
Niko yavuze.
Urumva n'ubundi hari utodusuzugura iyo apfuye, ari cyo gitunze isi yose.
Icyacu ari cyo gitunze kino. Yego.
Reka kuvuga iki gihugu cyonyine gitunze isi. Iwacu dufite cassitérite, cobalt, tukagira zinc, tukagira diamant, tukagira oro, tukagira nuza, tukagira coltan, tukagira cuivre, tukagira
Oro wabivuga se ukabirangiza.
ni ukuvuga ngo matière première nta handi iba. Industrie zigize Ubwongereza n'Ubufaransa, ni ukuvuga ngo iyo matière première yavuye hehe? Yavuye n'ubundi hehe? Muri Congo. Amabombe, les bombes atomiques zalanshijwe Hiroshima na Nagasaki, na ayo mabombe yavuye hehe? Yavuye hehe?
Muri ko.
Yavuye muri Congo. Rikuntegera aluminium ubu nyine yayikora amatelefone, nta handi iva, ni muri Congo. Ni ukuvuga ngo ubukire bwose bukenewe ku isi buri wacu muri Congo. Utodutuka ninde ko turafiki, ko turahunga iki, ngo bazalendo, ngo leta mbi ya majigo, leta mbi ya leta yacu iyobowe na Felix Tshilombo Tshisekedi. Kurantegera icyo kintu mon frère, ninde utotubwira nabi? Kuzi kuri uyu mugabo afite raison, c'est que je peux dire, kubera kuko turevandika ibibazo byacu se cyangwa ntituvuga ingorane ziturimo, n'ubundi twarananiwe iwacu ngo tuje kuzizana mu kindi gihugu. Nidutuze, ababishoboye batabare, barwanire igihugu cyabo kugira ngo twikureho shogunere feudale se cyangwa ingoma ya cyami se cyangwa ingoma mbi ariyo n'ubundi ya demokarasi ya Kongo.
Murakoze cyane abakomeje kubana natwe muri iki kiganiro cyavugiwemo ibintu byinshi. Dukomeza kwihanganisha abakongomani bari mu karere ka Este karimo ibibazo, impunzi ziri hirya no hino, abasaza n'abakecuru, abantu bose b'ingeri zose bakomeza batukwa, ariko twagira ngo tubabwire ngo ibi ngibi baba bari kutubwira nk'uko umutumirwa wacu abivuze, ibi ngibi ni bimwe mu bituma byatuma dufata umwanzuro wo gutaha iwacu, tukaja kurwanirira iwacu kugira ngo tuve muri aka gasuzuguro aho abantu birirwa batubwira nabi, yaba ari umunyagihugu cyangwa se akaba ari n'interahamwe cyangwa se umuzarendo wahungiye inaha akigira umunyagihugu.
Wo gutaha.
Ntabwo yavuze ibintu byiza, kuko nanone impunzi zifite uburenganzira bwazo, impunzi ziremewe au niveau dukomeza kubihanganisha kugira ngo ibi bidutere umwanzuro kugira ngo dufate umwanzuro wo gutaha tuje iwacu mu gihugu cyacu.
Cyatubyaye. Nanone sinzi nimba hari iyindi message wahereza abantu bari hirya no hino.
Murakoze cyane bwana munyamakuru, mukora subscribe n'ubundi kuri Mulenge Today ndetse no kuri Joshua Entertainment ndetse na Rugenza TV. Hanyuma ku by'ukuri icyo wenda nasaba, wenda nabwira abadukurikiye hirya no hino, surtout ndi adresa ku Banyamasisi ndetse na ubwoko bw'Abanyamurenge, wowe udukurikiye aho uri, abari muri Amerika, Australia, Canada, mu Bwongereza, abari za Amerika, sorry, abari mu Bufaransa, abari mu bihugu byose, nasabaga ko buri muntu wese wumva ino message mwotabara, mutabara iwacu kugira ngo tuje kubaka iwacu. Amahanga arahanda, nta cyiza cy'amahanga. Ibyiza byose tuzogira ntitwobigeraho tutari iwacu. Iwacu rero ni ho heza. Wowe udukurikiye, wowe uzumva, mureke discrimination, mureke iki si igihe cy'amacakubiri, iki si igihe ca opposition, iki ni igihe cyo kwigwanaho. Harakabaho M23, harakabaho Twirwaneho. Twirwaneho ni inkingi ya mwamba. M23 Twirwaneho. Bwana munyamakuru, niyo ndamukanyo, tukarangiriza ku ijambo rivuga ngo amadubu. Gira gutya, amadubu, amadubu, Twirwaneho M23, Twirwaneho M23, M23, Twirwaneho, amadubu, amadubu.
Subira. M23 Twirwaneho.
Iyo niyo ndamukanyo. Ahasigaye ku bari badukurikiye nakagaruka wenda kugira ngo tuzaduhura n'ubundi tunogerwa, banogerwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi.
Murakoze cyane, mugira amahoro ya Nyagasani.
Yego yego.